Umemtaja hapa Mungu, umemtaja vitu vingi sana. Steve, umewahi kutamani kuingia kwenye kuwa mchungaji ama kama tumeona sivyo wachungaji wengi wanaibuka na nini? Sasa labda sasa Steve Nyerere na mimi sasa ulevel niliofikia na uwezo niliokuwa nao naweza nikasimama na nikahubiri neno la Mungu.
Kwanza namuogopa Mungu asije akanipa, hata Mungu akinituma kwamba nenda kawe mchungaji, sitakuwa.
Utasimama mbele za watu.
Nitasimama mbele za watu eti jamani Mungu sasa sitakuwa. Kwa sababu hayo mambo ni kibali. Umeshanielewa?
Si tumepewa sasa.
Hicho kibali mimi najua sina. Mimi na vibali vitatu, nipo kwenye sanaa, nipo kwenye upambanaji, nipo kwenye hofu ya Mungu. Vinatosha sana. Siwezi leo nikaidanganya dunia, maana nakuwa najidanganya mimi. Nikatafuta riski kupitia uchungaji. Siwezi. Na ndio maana nimesema, ngoja hapa nikuweke sawa sasa. Moja ya vitu nakasirika ni kuona Biblia inachezewa. Biblia inafanyaje?
Na wewe ni Mkristo kabisa.
Na mimi ni Mkristo, mimi ni Roma Katoliki.
Ah, okay.
Nimezaliwa Roma Katoliki. Nimekulia katika Roma Katoliki, nimeungama. Umeshanielewa? Nimezikuta dini Roma Katoliki, Anglicanas, Sabato na KKT. Hivi vingine hivi vimekurupuka. Umeshanielewa? Hizi ziko hizi? Roma Katoliki, Anglicanas, KKT na Sabato. Umeshanielewa? Turudi kwenye dini zetu. Kwa nini nakasirika? Kwa nini nakasirika? Nitajie shehe. Nitajie shehe mwenye msikiti wake.
Hakuna hizo nadhani.
Narudia, ulishawahi kumuona shehe ana msikiti wake?
Sijai kuona mimi hizo.
Kwa nini sisi huku tuna makanisa yetu binafsi? Tena inafika wakati inakera, mtu tu anakaa katikati ya nyumba za wananchi, karibia nyumba 30 50, anabomoa nyumba yake analifanya kanisa. Anapigia tu watu makelele, ukimwambia anasema nimepewa kibali na Mungu. Why tusifike kama Rwanda? Nasisitiza bado, why tusifike kama Rwanda? Huwezi kufungua kanisa kama hujapewa vyeti aidha kutoka kwenye taasisi ya kikanisa, ukapewa kwamba huyu anatosha kuhubiri neno la Mungu. Kwa nini tumelifanya watu wote waliofeli maisha wanakimbilia kuwa kwenye dini? Wanakimbilia kukusanya hela za kula za mama zetu, kwa sababu ishu ya dini ni ya kiimani brother. Ishu ya dini ni ya imani, sio ishu ya kugusa wala kuchezea chezea. Umeshanielewa? Ishu ya dini, mama zetu wanatoka wanaenda kutoa sadaka, muda mwingine hata awali mchana, lakini mradi watoe chochote kitu, wanaamini. Leo inafika unaambiwa pastor anakuja laleni chini na anawakanyaga apite. Hakuna Biblia iliyosema hivyo. Leo inakuja
Umeona
Nitajie, nisubirie, nitajie mtu aliyechezea msahafu.
hamna.
Hamna. Nani anaweza kuchezea msahafu? Nitajie mtu mmoja anaweza kuchezea msahafu kwa Mtume Muhammad alaihi wasallam. Nitajie hapa mmoja aliweza kuchezea msahafu.
Umesoma kidogo Qur'an eh?
Mimi nitajie tu.
Maana ulivyohitaji hapo.
Nitajie mtu mmoja alishawahi, Muislamu alishawahi akasema nimemuona Mtume. Nitajie. Wallahi nakwambia huyo mtu atatoka anacheza degedege yeke yeke smo hapa, haijawahi kutokea. Nakueleza usicheke. Huyo mtu atacheza yeke yeke. Nilisema watamsomea Al-Fatiha, watamsomea ile nini ile nani ile Al-Badri, watamfanyia kila kitu kwa sababu wanataka dini yao iwe watoto wa Kiislamu wanatakiwa watengenezwe kuwa na hofu ya nini? Ya Mungu. Sisi tulikuwa tuna hofu ya Mungu, tunaenda Roma Katoliki, tunaamini, tunasadiki kwa Mungu Baba, tunatii. Ile ni hofu ya Mungu na tunaifundisha vizazi na vizazi kumheshimu nani? Mungu wao. Leo anatokea binadamu mmoja anasema aidha ameoteshwa aidha nini, haijalishi, lakini anasema amepaa, ameona Mungu huko kuna vigorofa vimenyoka hivi, vimishumaa vimenyoka hivi, nakwambia magari ya huko ni kiboko, sijui Petro alimtongoza, sijui kuna nini. Tunaichezea Biblia, tunaichezea Biblia. Nitamshangaa Christian yoyote atakayeunga mkono hoja za kipumbavu kusema eti kwamba siku za mwisho tutaona manabii feki. Kwa hiyo tunawaona manabii feki, tunabaki tunawatetea eti kwa sababu Biblia iliandika siku za mwisho tutawaona manabii feki. Kwa hiyo sisi nao tunaingia kwenye dhambi kwamba kuwatetea manabii feki ili tuwaone vizuri. Tunapata wapi hiyo nguvu?
Kwani Steve mtu hawezi kuoteshwa au ama sababu msema
Nasema hivi, narudia kwa kumalizia. Nasema hivi, ifike mahala tuheshimu Biblia, tuheshimu vitabu vyetu takatifu, lakini tuheshimu dini zetu. Leo hii nataka nikuoneze mdogo wangu, mhubiri wa dini zetu Mtoto wa Kikristo ambaye yeye anajiita mchungaji, anapiga wigi, anapiga hizi skin tight, zimebana maziwa, zimeonyesha vitu saa 9. Umeshanielewa? Huku mambo wala wala, mapaja yanaonekana, chini ana kikuku. Umeshanielewa? Chini ana nini? Ana viatu virefu, ana wigi, lakini kapiga nzawisa. Unajua nzawisa wewe?
Ni nini sasa?
Mkorogo.
Kwa jina gani hilo?
Hiyo inaitwa nzawisa. Umeshanielewa?
Kwa
Juu kapiga nzawisa.
hiyo ni kabila gani hiyo Nzawisa?
Ni mkorogo hiyo nzawisa, wewe ulikuwa bado mdogo, Bongomani huyo nzawisa.
Ah, Nzawisa.
Umeshanielewa? Juu kapiga nzawisa. Sasa unategemea mtu huyo ananiambia, alafu anashika Biblia, anaenda madhabahuni, anamtamka Mungu, na kati ye mwenyewe muonekano wake Mungu hauhitaji wala Biblia hauhitaji.
Lakini Mungu si unasema ni wa wote.
Mungu sawa, lakini Mungu anaheshimika. Sijui umeelewa. Ndio maana nimekuambia kapiga nzawisa. Unatuhamisha kwamba waumini wako wote tupige nzawisa. Kapiga wigi, kapiga nini kikuku. Hivi vitu vyote alivyovaa vinamaanisha katika sekta nyingine kabisa, sio ya kidini. Ndio tunavyokatazwa navyo kwenye dini. Umeshanielewa? Unaambiwa juzi yake alikuwa kwa nani? Ray Vanny anakula rumba. Kesho yake mnaniambia eti ana wafuasi wengi, au wafuasi wanaoenda kumsikiliza kwa kipi? Ndio maana nimesema sasa hivi mtu akigombana na mke wake anaingia kuwa mchungaji. Mtu akifilisika mchungaji. Umeshanielewa? Mtu akifeli maisha mchungaji. Umeshanielewa? Sasa limekuwa kama sehemu tu ya watu wanapita wanaingia kutafuta nini? Risk. Kwa sababu tuna matatizo mengi. Watu wengi hujua wanatembea na matatizo. Kwa hiyo wanajikuta nao wanaingia kwa watu ambao ni watu feki. Na ndio maana utakuta vijana wengi unaambiwa, pastor nani huyo? Ana vogu, anajenga majumba ya ajabu, ukiuliza upasta kapatia wapi? Hujui.
So kwa tafsiri hiyo sasa kuna mapasta wengi wameibua, kuna Masanja Mkandamizaji, wapo wengi. Sasa hawa sasa tuweke kwenye grupu gani?
Mimi sijamtaja mtu. Nimesema hivi tuheshimu Biblia.
Si ndio ambao wanaibuka?
Nimesema tuheshimu Biblia. Tutengeneze, serikali itengeneze. Serikali isiangalie mtu ana wafuasi wengi. Hii itakuja kuleta matatizo baadaye. Tuangalie heshima ya dini. Umeshanielewa? Matapeli wengi wameingia kujifanya wachungaji. Na nje ya uchungaji wanafanya shughuli zao za ovyo. Sijui umenielewa. Wanaipotosha jamii yetu. Na kutolea mfano mmoja wa mwisho. Mtoto wako akikaa sebuleni akakwambia baba, wewe hujapaa kama Zumaridi, unamjibu nini?
Zumaridi alipaa kwenye ndoto.
Kwenye ndoto. Mtoto wako akakwambia wewe mbona upai kwenye ndoto? Watu wanamrahisisha Mungu kirahisi sana. Tunavitoa kizazi kinachokuja kina hatari, kizazi kilichokuwepo kina hatari. Ukiunganisha kinachokuja na hichi kilichopo, hatuendi tena kuwa na hofu ya Mungu. Ndio maana tuna matukio mengi ya ajabu. My brother, haya matukio ya ajabu yanayokutana nacho ni watu wanatoka kwenye hofu ya Mungu. Na watu wanatokaje kwenye hofu ya Mungu? Ni kwa sababu umeshani, ni kwa sababu tumepata wachungaji feki ambao wanawafundisha. Leo nikueleze kitu kimoja. Juzi nimetumiwa clip moja. Mchungaji na mme wake, na tumewaacha tu eti kisa wana wafuasi. Sijui hata sheria gani imetumika. Umeshanielewa? Anaimba nyimbo, anadumbukiza na jina. Sijui umenielewa? La wasagaji na hao wengine, jina hilo nalistiri kwa sababu ya miko na jinsi tulivyotunzwa kimazingira na miko ya dini zetu na makabila yetu. Anataja kwamba wamefunguliwa kwenye madhabahu. Anataja kwamba wamefunguliwa, wameonyeshwa, anaimba nyimbo. Tunakwenda wapi? Nenda kaimbe nyimbo hiyo kwa Waislamu. Imba kaswida, alafu taja hao mashoga, taja hao wasagaji, kaswida taja. Utachapwa bakora wewe, haijawahi kuta. Bakora haitwi bakora, inaitwa bakora.
Bakora.
Ila haitwi nini? Waislamu hawana mchezo bwana. Mimi nawapenda bwana. Ila haitwi bakora, inaitwa bakora. Utapigwa nini? Bakora.
Bakora, za hatari.
Haitwi bakora, inaitwa nini? Bakora.
Bakora.
Utapigwa bakora wewe. Tena unapigwa bakora huku inapigwa alfata. Alfata. Msalie Mtume Muhammad alo. Ukitoka hapo umenyooka, unajua miko ya dini yetu. Sasa nimalize tu kwa kusummarize, watu wanaichezea Biblia.
La mwisho, hebu muulize ile Changamoto iko wapi? Ni sisi waumini tunaowaamini au ni reaction ya wale?
Sawa. Watu wanaichezea Biblia. Na changamoto ziko za aina mbili. Changamoto zipo kwa waumini, na waumini hao wamegubikwa na matatizo mengi, kwa hiyo wanaitafuta amani kwa mchungaji yoyote. Sijui umenielewa, wanaitafuta amani kwa mchungaji yoyote bila kuangalia mchungaji huyu anafaa. Unaambiwa tu na rafiki yako, nilienda kwa mchungaji nabii nani, hatari hiyo ndoa yangu mbona sasa hivi haina matatizo kabisa. Sijui umenielewa. Hilo nalo ni tatizo kwa wachungaji wenyewe. Lakini changamoto ya pili, hawa wanaojiita wachungaji wanaingia tu kwa sababu ukiwa unaongea sana, kwa hiyo unajiona kwamba una uwezo, au ukijua kurasa 5 za Biblia unaonekana kama una uwezo wa upako. Kwa hiyo wanaingia tu kama chumbani. Ni sawa sawa kama wacheza movie zamani. Yaani mtu akisema tu, akijua tu kulia basi anajua, anaamini anajua kuact. Sijui umenielewa? Akijua kukaripia anaamini anajua kuact. Akijua kukasirika anajua anaamini kuact. Kwa hiyo tukakaribisha wengine sio maekta. Sijui umenielewa? Sasa na kwenye dini naomba sana serikali iliangalie, tunamaliza kizazi chetu.
Okay. Kuna baadhi ya comment niliziona wengi wakawa Waislamu wakawa wanakukaribisha usilimu uwe Muislamu.
Kama hali inaendelea hivi, Sheikh, jina langu nitaitwa Salim tu. Kama hali inaendelea hivi. Sikiliza bwana, dini ni dini, imani ni imani, wote tutakufa. Nisikilize nikwambie, siwezi nikakubali. Mimi nasimamia dini yangu Roma Katoliki. Naheshimu, umeshanielewa, miko ya Roma Katoliki. Lakini sitaki mtu aidharau Biblia. Umeshanielewa? Na ndio maana natolea mifano ya Waislamu. Sitolei mifano hii kwa sababu nataka au nataka kutrend au mimi nimeanza kuwa maarufu Rais wa Zanzibar Idris Abdul Wakil, wewe ulikuwa bado mdogo. Idris Abdul Wakil. Mimi nimeanza kuwa star huku Dar es Salaam, waziri wa mambo ya ndani Ernest Nyanda. Wewe ulikuwa unamjua? Ulikuwa unamjua? Waziri wa fedha Kigoma Malima, ulikuwa unamjua? Waziri wa miundombinu alikuwa mtu mmoja anaitwa Sebastian Kinyondo, wewe ulikuwepo? Mama yako na baba yako wanatafutana bado. Wewe ulikuwepo?
Kitambo hicho.
Kitambo.
Kwa maarufu ulikuwa nao.
Waziri wa kilimo Tumteme Kesanga, wewe ulikuwepo? Sasa hivi ukichunguza, nataka nikumalizie. Tafuta gesti zote zilizokuwa maarufu zamani zimegeuzwa makanisa. Tafuta baa zote zilizokuwa maarufu zimegeuzwa makanisa. Hatuoni laana hiyo? Tunaambiwa mchungaji nani yuko hapa? Hii mbona ilikuwa Silva nini sijui? Hii mbona ilikuwa nani fulani? Gesti zote watu wamefanya ukafara wa kidunia. Unaambiwa limegeuka kanisa kirahisi rahisi tu. Ndio maana mimi nisichume dhambi. Mimi naheshimu Anglicanas, naheshimu Roma Katoliki, naheshimu KKT, naheshimu Sabato. Si umenielewa? Kikubwa zaidi namheshimu Mkristo anayeheshimu Biblia, naheshimu Mkristo anayesimamia heshima ya Ukristo.
Okay.
Na mheshimu Muislamu kwa sababu amesimamia miko ya dini yake. Na ndio maana nimekuuliza nitafutie shehe mwenye msikiti. Umeniambia hamna. Nitaiheshimu hiyo dini, na vikishindikana kupindua gogo sio kazi ngumu.
Utapindua.
Kuzunguka kiplefti sio kazi ngumu. Sisemi hivyo kwa sababu nataka chochote. Naona why dini yetu watu hawasimami kukaripia.
Okay. La mwisho hapo. Ukikutana ana kwa ana na Zumaridi utamwambia ni maneno gani? Machache.
Nikikutana na Kwanza kichwa hapo hapo.
Zumaridi. Zumaridi.
Kichwa hapo hapo. Na kama kuna bakora anampiga bakora. Anapigwa nini? Bakora. Yule mtu nataka nikwambie, wamemwaisha sana kumtoa nje. Wewe katoka nje leo, siku ya pili, siku ya tatu kapiga nzawisa. Siku ya nne anatuvuruga kama una Mungu. Siku ya tano anasema alitaka kuolewa sijui na Jacob, yule atake kuolewa na mtu ambaye yuko kwa mfalme wa Mungu anakataa yule. Si hata hiyo ndoto inakatika hapo hapo. Wewe unaolewa na mpambe namba 4 wa Mungu, wewe unakataa. Eti wewe nilimkataa. Siku ya nne yule mtu ni muongo katika Afrika hii. Toka dunia imeanzishwa yule mtu ndo anafaa. Yaani anatakiwa apewe tuzo la uongo Afrika. Yule mtu ni sound. Na mimi nataka niwaambie hata hao waumini wake, hebu wajitafakari. Na hii tukemee.
Tukemee kwa waumini wengine wanaofanya vitu vya ovyo. Leo nilikuwa naangalia peji moja, kuna mchungaji mmoja kapata kabeti, kapata milioni 100, kafunga na kanisa, hataki hata kusikia. Hataki hata kusikia mambo ya kanisa. Kwa hiyo kumbe alichokuwa anakipata, alikuwa anakitafuta ni nini? Riziki. Kabeti kafunga kanisa, waumini wamekuja kanisani, kaandika nishapata riziki, niacheni. Sasa unaona dunia inavyokwenda. Na hii sio kwa Tanzania peke yake. Si kwa Tanzania peke yake. Ipo sana Nigeria, ipo sana South Africa, ipo sana Ghana, iko sana Kenya. Umeshanielewa? Lakini kwa nchi kama Rwanda mimi naisifia kwenye miko ya dini imesimamia sana. Na sisi kwetu tunaomba kumshauri hata mama. Mama kumkanya mtoto wake au kumchapa mtoto wake sio dhambi. Umeshanielewa? Mama kuna muda mwingine wachape hawa wanaofanya wakina mama. Unajua wakina mama ndio wenye matatizo mengi huku mtaani. Ndio wamemfuata Mungu wengi. Sasa wanaelekea sehemu ambayo sio sahihi. Kipato kinapotea. Ulishawahi kuona kwamba unaacha hadi hela kule lakini unaambiwa nimetoa fungu la 10. Kwa pasta gani? Huelewi. Wake zetu wanaenda kulala makanisani, wakirudi asubuhi wamechoka, uelewi huyu kalala kanisani au ndio hivyo individual people. Kwa hiyo mimi nataka niseme lazima tusimamie miko ya dini. Lazima tusimamie miko ya dini, tuheshimu dini zetu. Baada ya kusema hayo mimi niwashukuru sana, lakini nataka kusema kama serikali itamwachia Zumaridi, kama vyombo vya sheria havijafanya kazi kumhoji, kwa sababu hii kitu inaenda ku affect. Mnaweza kuona inapita, lakini ina affect cycle ya watu wengi, inapoteza hofu ya Mungu. Vipatikane vibali maalum, umeshanielewa, vya kuwapa hawa wachungaji. Tuaminishwe kwamba serikali au chombo cha dini kimempa mchungaji huyu, umeshanielewa, kitu fulani tunakiona, kama wanavyofanya KKT, kama wanavyofanya kutambulisha Roma, padri wetu ni huyu, KKT bwana huyu ndo Kimaro, umeshanielewa, padri wa hivi. Yani tunaamini kwamba huyu anatupa mambo ya kiroho kweli. Sijui umenielewa. Lakini hii tu mtu katoka Manzese huko anakuja, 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 watu wanazimia eti anakuja, hata hujui anakuja na kama wanakuja askari.